Hiyo passport 28 Chama huyo 19, 20, 21, 22, 23. Miaka mingapi hiyo? Mitano.
Mitano.
Kwa 33 kitaalamu mpaka sasa hivi. Hiyo ya passport ya Chama.
Bado ile yenyewe yenyewe.
Katika hiyo miaka mitano ya Chama hapa, tazama alicheza hiyo Simba ilicheza kwa kiwango gani?
Kwa unazungumzia nguvu aliokuwa anaitumia.
Kwa mafanikio gani? She mpira sasa hivi mchezaji haukupi misimu sita kama zamani. Kwa sababu sasa hivi mpira yaani watu wamehama kwenye talent, wapo kwenye maelekezo zaidi.
Mwalimu anataka nini?
Kasi sana, nguvu sana. Unaona vizuri? Kwa hiyo Chama nakuta katumika katika misimu hiyo. Kuna Shabalala humo ndani, kuna Kapombe humo ndani, kuna kina Manula humo ndani, kuna kina yani unaona mzungu wake anakwenda humo. Sasa ile ni timu nzima, sio mtu mmoja. Kwa hiyo hata ukipata energy ya mtu mmoja haitakuwa na faida ikiwa kuna watu kama labda 6 au 7 energy yao imepungua. Tumeelewa vizuri?
Nimekupata. Nimekupata.
Yaani sisi msimu ulioisha Liverpool tulimchukua Gakpo kule, tukao Luis Diaz, lakini energy ya Henderson iliisha, Fabinho iliisha, tulipigwa kama ngoma. Lakini msimu huu umeona tuna energy mpya zile. Yaani katika asilimia 100, 90 nzima ni wapya. 10 tu ndio wa zamani, Salah, Trent, labda kidogo Van Dijk, lakini waliobaki wote asilimia kubwa ni maigizo mapya. Tena sehemu muhimu. Sasa Msimbazi Magano utaikata hii. Msimbazi sio kama labda masajili vibaya, hapana. Sio kama kusajili wachezaji vibaya, hapana. Ila wachezaji wengi ambao walikuwa nao tayari washatumika kwa muda mrefu na energy ishapungua na umri umesogea. Sasa wale wako vipi? Wale wanakupa kitu, sio kama kupe kitu. Ila hawawezi kukupa kitu back to back. Mfano mwana Yanga kacheza na Azam, kacheza na nani na Singida, kaja kapiga na Simba. Unajua kwa nini kafanikiwa? Wana energy. Sababu ukicheki umri wao wale wote ni wa pasipoti. Kuna 26, Pacome si 25, Aziz Ki si ana 27, Uzengeli 23, ya nani ule Mudathiri si 20 ngapi? Yaani mtu mzima yao 26.
Yao
Ule Malisa ndio kidogo anaonekana ndio eje ya goal Malisa na Job mdogo na Ucho ndio eje ya goal kwenye timu nzima.
kina Job Aucho.
Kwa hiyo katika 11 kuna wawili tu.
Ndio eji go.
Ushafahamu vizuri? Kwa hiyo kuna 9 nzima wana energy. Kwa ni rahisi kufanya kazi. Lakini ukikuta katika timu yako kuna wawili ndio wadogo, 9 nzima wazee, she.
Ricardo, kipigo cha magoli 5 kumezuka sababu kadha wa kadha kwa Simba kuweza kufungwa magoli hayo yote. Watu wengi wamesema kwamba Simba hakuiheshimu Young Africans kwenye ule mchezo. Ni kweli ya kumheshimu au Young Africans ubora wake ndio ulichagiza yote hayo?
Yaani kuna wakati, unajua kuna wakati mashabiki washakuwa wanalalamika kwamba hatuoni mpira. Si ndio?
Cheze vizuri.
Hachezi vizuri. Afu wao hachezi vizuri, kuna timu inacheza vizuri na inapata matokeo. Ndio unakutana nayo. Ukisema uende na plan zako unaanza kupaki basi, ndio yale yale yatakujia. Ushaona nzuri? Kwa unachofanya yeye nini tu? Kuna muda hata ukipaki basi, unajua ukiangalia juzi na Simba unaona kabisa. Sio kama watu hawajui boli. Unaona yani mili ile.
Nakataa.
Kwa nini nakataa? Kuna sehemu ngumu ametoka. Yaani sehemu ngumu ipi? Mechi mbili na Al Ahly, piga zile double. Piga mechi sijui na Niliu na nani na Singida. Juzi kuna mechi zile ngumu zimepitia zile.
Yep.
Sasa kuna umri ukifika, shekhe, kuna umri ukifika mchezaji mpira, mimi simecheza mpira najua. Mimi leo hii hapa mfano, unipe game zangu, yani nipige mechi Jumatatu, pige Jumatano, pige Ijumaa, Jumamosi uje unichue na mafuta, unichue na mafuta ile ya nini?
Uko unga.
Kaka, mpira ni mchezo wa vijana. Mzee usaidiwe na vijana. Mpira ukitumika sana mpira, hata kama ni kijana pia kuna muda pia anahitaji upumzike shekhe. Yaani upumzike. Sasa ubaya wa ndugu zangu Spora, pia hata kuna wachezaji wao hawapumzishi. Super, naelewa vizuri.
Yaani kesho ukienda Kichangachui unawakuta, ukienda wapi unawakuta.
Yaani mfano hai kama jinzi la Mgunda, msiba ni hilo hilo, harusini hilo hilo, kwenye mechi hilo hilo. Jua kitu mwongea tu mzaa. Yaani sababu watu wengi wamtana hivyo kocha wetu, lakini namheshimu kocha.
Mpira upo namna hiyo. Maana ya kuchukua watu 30 wale, maana yake kutokana na mashindano kwa marefu. Sisemi Shabalala siweji imekwenda. Hata kama ni mdogo, Kapombe hata kama ni mdogo, isipokuwa wamecheza kwa muda mrefu sana. Yaani maana kucheza kwamba wamecheza mashindano magumu shehe. Simba anaingia robo finali katika misimu hii mara ngapi anaingia? Hadi robo finali.
Mara 4.
Anaishia robo. Unajua kuishia robo kwenye kimataifa maana yake?
Mara 5.
Kuishia robo maana yake mpaka mwezi wa 4.
Wewe unatwanga tu.
Umeona hapo? Baada hapo kuna ratiba ya ligi. Simba kwa bingwa mara ngapi? Acha kwa bingwa. Anawania ubingwa na Yanga mara ngapi? Na ubingwa wao mpaka jua kuna kuwa bingwa mara 4 mpaka umepambana. Na kuwania ubingwa na Yanga mara 2, 6 hiyo. Maana yake kuwania ubingwa mpaka mechi za mwisho zile bado 3 bado 5, bado nyinyi mnatumia energy kwa ajili ya kufanyaje? Kupambania. Baada hapo Simba katoa nusu finali na Yanga Mwanza. Katoa nusu finali na Simba katika misimu ambayo hakuchukua FA. Simba kaingia finali mara ngapi za FA? Kacheza ngao mara ngapi? Sio vizuri. Kwa tayari wachezaji hao ni full season, na ni mtu kusikia season mechi mtu anapata mechi 50 mpaka 50 na kitu ndani ya misimu yote toka alikopo Simba. Sababu toka yani ukipiga hesabu toka 2018 Simba ndo kaanza haya mambo. Kwa mtu toka 2018 ukipiga hesabu ni mechi mtu takriban anazipata 50.
Lakini si ndio idadi ambayo wanasema kisayansi mchezaji ndo anatakiwa apate mechi.
Na ndio maana sasa hivi nikakwambia sasa hivi wachezaji wa Simba hata Ulaya ukiangalia watakupa misimu minne tu au mitano.
Baada hapo tena kuisha tena.
Watu wanabadilisha. Wenye kutoa 100 Arsenal kwa Rice, kwani hawana Partey? Tayari Partey kashatumika katika project muda mrefu, sasa ni muda kuja nguvu mpya. Sio kama mbovu Partey.
Sasa
Kwa hiyo na unamleta sio aje pale amshikie namba Partey. Yaani haje amchallenge Partey.
Hajaachia.
Sio umeelewa vizuri? Leo nikupa mfano mmoja. Usajili mkubwa wa Yanga ulikuwa msimu ni Skudu. Ndio gumzo eh. Lakini Skudu vipi hapo Yanga anacheza?
Acheze.
Kwa sababu gani?
Bora anawa.
Wakina Shua sasa hivi si mpaka mdengine tunasema jamani Shobo yupo kweli?
Farid Musa.
Farid Musa, kwa sababu kuna watu wapi. Na sasa unaona sasa mfano wale wanaanza jinsi walivyo vile. Pia wana boost hawana hao wa nje nao. Sio karoge kwamba na mimi hapa naye kwa sababu mazoezini una kwa sababu mwalimu akisema tunataka leo tukabie kwenye mawingu, watu wanakaba kwenye mawingu huko huko.
Nikiingia nicheze kama vipi?
Sababu kila mtu anataka nini? Kwa hiyo una muda mtu uweze kumtumikisha ikiwa yeye na uhakika namba, usipompanga, yani usipompanga yeye kocha atapangwa na mashabiki au atapangwa na niliu kiongozi. Unaona vizuri wewe? Na muda mwingine sio ili upate quality, lazima uondoe quality. Yaani ukubali kwamba kuondoa quality. Leo hii Yanga wangempata wapi yao kama wangemng'ang'ania Juma Shabani?
Ayo kwa mtihani.
Umeona eh? Yanga wangemshangiliaje Pacome Zouzoua kama wangemng'ang'ania Bangala? Sio unaelewa vizuri hali? Kwa kuna wakati ili uendelee lazima ufanye maamuzi magumu. Tayari kuna watu washakupa mafanikio. Na katika mafanikio waliokupa kila msimu kuna sehemu wasogei. Unaishia pale pale. Yaani msogei, mnaishia hapo kila siku. Hapo mnaishia hapo hapo. Maana yake hao uwezo wao ni mpaka hapo. Sasa waje wengine watoe pale mlipo, wapeleke mnapotaka kule malengo. Ndio hapo sasa inapoitwa ni kufanya maamuzi magumu.
Sawa, Ricardo, kwa namna ambavyo umezungumza ni kama vile Young Africans analeta sifa za Manchester City katika ligi yetu ya Tanzania.
Sasa nikasema unajua Watanzania mara nyingi uweza ukaeleza jambo mtu wewe una lote, lakini uzuri kwamba Yanga anachofanya hao wanafundisha watu kwa vitendo. Mfano mmoja tu ukiangalia hii Yanga. Simuona hawa watu walikopo nao wachezaji. Mimi nakumbuka nishai kumpigia simu nani kiongozi mmoja wa Yanga. Akamwambia vipi? Ambaye mbona nasikia bwana fulani fulani wanaondoka vipi tena? Akamwambia wacha waende. Lakini sisi tunachokitaka ni kufanya, yani tunataka hapa tulipostaki tutoke twende sehemu nyingine. Sio, unaelewa? Kwa hiyo hawa unaona hawa uwezo wao washaishi hapa. Hawezi kutoa kutupeleka kwingine. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi unaona kweli yale maongezi yake na unachokiona ni sahihi. Sababu Yanga ni kuingia group stage ni kazi ngumu eh. Ikaingia group stage msimu huu. Tena kwa kishindo. Si ndio? Like, wale mwaka jana wamefika mpaka finali shirikisho na Kwa hiyo tayari shaisha pale nani yao. Wamekuja tu wapya wachache tu baadhi wametoa palipo. The football ni ya sasa hivi shekhe, haikupi si ukae tena watu wao misimu 10 kama ndoa. Yaani ukisikia mtu anafika misimu, ndio maana katika mpira hata Ulaya angalia, ukisikia mtu kafika misimu 10 she mpaka 15, yaani huyo ni legend. Huyo ni kiumbe cha ajabu. Lakini wote kwenye mpira sasa hivi atakuja mfano hai Ivan Rakitic wa Barcelona ule alitoka Sevilla mwaka 2014 akatoa Barca na 15, akapa Champions League 15, 16, 17, 18 nafikiri 19, kaudi na Sevilla ndio kwao huko. Misimu mingapi hiyo?
Mitano.
Mitano tu. Na Barca amevuna hapo misimu mitano, wamepata Champions League, wamepata La Liga wakati upo. Wamemaliza akaondoka. Suarez katoka Liverpool 2014 kaja Barcelona kavuna na 20 ile akamwambia bwana baba eji ya go tuache kidogo. Suarez unamuonaje? Eji ya go yule tuache kidogo, watu wameanza upya. Messi wasichokijua watu wanaweza kujua kama sio La Liga ya Messi. Hii ni mikakati maalum ya watu kama jamani, sawa huyu Messi tunaye ana talent, lakini huyu anapokwenda huyu haendi ujanani, anakwenda uzeeni. Msipojipanga hapa mtajipanga lini? Watu baba hii ya pili mpaka kanuni Messi kaenda Marekani, afika kama Marekani kataa kurudi tena Barca.
Maamuzi magumu.
Aina tu ile pita huku anatokea huku. Mwenye mpaka kaongea. Bwana yeye jamani Ulaya tena hapa nitaki. Kaenda zake wapi? Ronaldo atoka Madrid, mabingwa Champions League. Ana miaka 33 she. Sasa na hiyo Ronaldo mzee hapo kwa Ronaldo. Watu wampeleka Juventus Turin. Nenda. Juve mmoja Ronaldo bana baba shaka naye misimu mitatu lakini tumeona tena hapa tunapokuwa na malengo yetu. Bado baba United pia umpeleka United. Kaenda United mwalimu United bana baba sasa hivi mfumo wangu hapa tukabie mbele wewe uwezi. Yuko wapi sasa hivi?
Ndio.
Mbovu Ronaldo. Yaani ndio mpira ndio nyakati shehe. Yaani kuna muda mtu hata kama ni mbora unatakiwa uangalie atakupa timu inavyotaka, sio yeye, sio unajua kuna wakati timu inavyotaka na yeye anavyotaka, vitu tofauti. Kwa sijamaanisha kama hawa walikuwa nao ni mabovu, watawasaidia, ila kuna sehemu ya malengo wanashindwa kufanyia, sababu kuna sehemu, sababu unakuta hawa kucheza katika mechi 10 nguvu ile ile ni uongo, sababu.